Kama hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa ni kitu cha kweli, basi ni habari njema sana kwa wadau wa soka, pia ni habari njema sana kwa Feisal Salum, hasa kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kumuona Feisal Salum akirejea kuichezea klabu yake ya Young Africans, na pia wale ambao walikuwa wanahitaji kumuona Feisal Salum akiboreshewa maslahi yake akiwa ndani ya klabu ya Young Africans, hasa katika mshahara wake na zile bonus ambazo wanatakiwa kupewa wachezaji wenye hadhi na kiwango bora kama alichonacho Feisal Salum. Taarifa ambazo zimetoka hivi karibuni ni kwamba viongozi wa Young Africans waliweza kuwasili pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu Feisal Salum kwa ajili ya kukubaliana na kuweza kurejea kikosini. Vile vile kuna taarifa ambayo ilitoka kwamba Feisal Salum amekubali kudondoka saini ya kusaini mkataba wa miaka miwili wa kiasi cha shilingi milioni 350 za Kitanzania na kukubali kwamba Feisal Salum atakuwa analipwa kiasi cha shilingi milioni 15 za Kitanzania kwa mwezi akiwa ndani ya klabu ya Young Africans. Hiyo taarifa kama itakuwa ina uthibitisho zaidi juu ya Feisal Salum kukubali kuingia mkataba mpya na Young Africans vile ambavyo watakuwa wameboresha mkataba wake, basi inasemekana kwamba Feisal Salum ndiye ambaye atakuwa mchezaji tajiri zaidi kwa wachezaji wa hapa Tanzania, kwa sababu ni mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye anachezea ligi ya hapa kuwa analipwa mshahara mkubwa sana, na ndiye atakuwa mchezaji tajiri kwa klabu zetu hapa Tanzania. Hivyo itakuwa ni neema sana kutokana na zile taarifa zingine ambazo zilikuwa zikisambaa kwamba Feisal Salum kuboreshewa mkataba wake ni moja wapo ya kuendelea kumweka katika mitaa ya Jangwani pale Young Africans. Pia walisema kwamba katika mkataba wake watakapomlipa kiasi hicho basi atapewa na gari lenye thamani kubwa sana. Hivyo ikaja ikajumuishwa kwamba kutokana na kile ambacho Young Africans wameenda kumwahidi Feisal Salum pale visiwani Zanzibar ili aweze kurejea kikosini, basi mkataba wake utakuwa jumla wakijumlisha na hili gari ambalo atapewa kuna kiasi cha shilingi milioni 400 za Kitanzania ambazo atakuwa amedondoka sign Feisal Salum kwa ajili ya kuweza kurejea mitaa ya Jangwani. Na kukumbusha tena hii taarifa kwamba baada ya Yanga kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika na US Monastir wakaweza kupoteza kwa bao 2-0, kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi aliweza kuzungumza na Feisal Salum na kumuomba, kumuhimiza, kumtaka aweze kurejea kikosini. Na vile vile Feisal Salum hakuwa na baya na kocha mkuu Nasreddine Nabi aliweza kumjibu kwamba nipo kwenye mazungumzo na viongozi wa Yanga, kama tutafikia mwafaka basi nipo tayari kurejea kikosini. Tukumbuke pia afisa habari na mhamasishaji wa Young Africans Ali Kamwe aliweza kuthibitisha kwamba Feisal Salum Jumapili hii ya tarehe 19 kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe atakuwepo pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wewe mdau wa soka, hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa ni swala la muda tu ambalo linafaa kupewa nafasi kwa habari hii kwamba Feisal Salum, kama ni kweli hiki ambacho kinaendelea na ambacho kinazungumzwa ni habari za kweli, basi tukubali kwamba Feisal Salum ndiye atakuwa mchezaji tajiri kwa hapa Tanzania ambaye atakuwa analipwa kiasi kikubwa sana cha fedha cha jumla ya shilingi milioni 16.5 kama na hii gari au thamani ya pesa ya hii gari ambayo alisema atapatiwa basi itakuwa iko kwenye kiwango hicho. Maoni yako ni yapi juu ya Feisal Salum kuwa mchezaji tajiri miongoni mwa wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu Tanzania bara? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo zinakuwa zimetufikia. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena.